Mshabiki wa Simba, mshabiki wa Yanga. Of course kuna timu zingine, lakini hizi ndo timu ambazo kubwa zaidi Tanzania. And hapa kati msimu huu kumekuwa kuna slogan ambayo ina trend sana upande wa Simba, mlete mzungu, mlete mzungu. By the way, mzungu ashaondoka. Ila kuna mzungu mwingine amekuja. Na amekuja sio kwamba akaja kucheza mpira, huyu ni mwimbaji. Anaitwa Isabela Afro. Isabela Afro amekuja na Amapiano, nyimbo inaitwa Mlete Mzungu, na yeye mwenyewe ni mzungu. Nimependa kwamba kaenda na trend, kaona fursa kaitumia, which is good. Video, nimependa concept ya video. Ameshoot, ni mzungu ila ameshoot uswahilini kwenye daladala, kuna sehemu slums. Slums ni sehemu za mara nyingi sana huwa wanapenda kushare na wana Fuse, tusaidiane mawazo. Slums kwa Kiswahili unahitaji kwa haraka haraka au kwa tafsiri ya rahisi ni sehemu ambazo sisi tunaita uswazi. Unakuta kuna manyumba ya mabati, barabara zilivyokaa chocho kibao. So kaenda kashutia uswahilini. Kwa amechukua fusion ya Ulaya Ulaya au ya kiuzunguzungu akaweka na fusion ya uswahilini. So the video concept is amazing. Beat imekaa vizuri sana, nimependa beat. Beat fulani ambayo imekaa vizuri na ni tamu. Lyrics and melody, naweza kusema she's not the best lyricist, sio mwandishi bora, hayuko kwenye levels zile za ambao wako juu, lakini ameandika decent, mashairi yake yako decent, kapita vizuri, ana melody nzuri, decent, it's okay, it's acceptable. Amedance vizuri, it's okay, not the best. Kitu nilichopenda zaidi ni dress code. Yani amevaa vitu ambavyo ni colorful. Kingine nimeona kuna sehemu ambazo wametumia jeans, wamechukua vipande vipande vya jeans wamekatakata wakaishona, na kuna baadhi ya nguo ambazo unaona kabisa kwamba hizi wamezitengeneza. Tofauti na video zingine, mara nyingi wanaenda kununua tu nguo ambazo ni ready made wanavaa, ila hao unaona unakuta kwamba they've put in the effort, wameweka juhudi kwa ajili ya kuweka utofauti na kuicustomize upande wao wa appearance ya nguo. So big up sana upande huu. Ila generally naweza nikosema kwamba the whole concept, idea nzima is half cooked. Ni kwamba mtu amepata idea lakini hakukaa na kuitafakari kwa undani zaidi. Video ni nzuri, kuna shots nzuri, kuna sehemu amezungukwa na taa ya LED, ameweka chupa hivi, kuna sehemu ameshoot, kuna sehemu yuko kwenye gari, ila haijakusanywa na kuwa kitu kimoja kilichoiva vizuri. Yani the idea, sijajua ndo kwamba creativity imeishia pale au ndo idea ilipoishia pale, lakini naamini kwamba angetuliza akili au angeshirikisha watu ambao wana uwezo zaidi, ingetoka bora zaidi. There was room for improvement. She would have done better, angeweza kufanya bora zaidi ya pale. It's half cooked. Ila generally huwa nasema kitu kimoja, mkaa bure na mtembea bure hawako sawa. Mtembea bure is way better kuliko mkaa bure. Mtu ambaye anatembea hata kama hana mishe yoyote, huwezi ukajua akakutana na mtu fulani au akaokota shilingi 100 kuliko mtu ambaye amekaa bure yuko ndani. So big up kwake kwa kuja na concept hii na kuifanyia kazi. Hopefully atajifunza kwenye hii and the next one ataifanyia haki zaidi au ataitendea haki zaidi. Hii segment ya Fuse React itakuwa inatoka mara kwa mara. Zinapotoka nyimbo, video ambazo Dj Sma naona kwamba zina kitu cha utofauti, zinastahili kufanyia reaction, nitakuwa nazifanyia reactions. In the meantime, naomba share your views kwenye Instagram na kwenye comments. Kama una information zozote za ziada, share pamoja na sisi. Dj Sma, Fuse Reacts SNS. Till next time.